Jojo, mchagua jembe sio mkulima, alisema Masonjo, akawa anaondoka. Nilifikiria nikaona ni bora nikubali. Masonjo, nilimuita, alisimama kisha alisogea nilipo. Akasema, nakusikiliza. Nipo tayari, nilisema. Hayo ndiyo maneno niliyotaka kuyasikia kutoka kwako Jojo. Hapo umenifurahisha. Ngoja nimpigie huyo bosi. Alimpigia huyo bosi, ilitumwa nauli muda huo huo. Nilipaswa kujiandaa ili kesho yake nianze safari kutoka Tabora kwenda Dar. Nilirudi nyumbani, nilimpa taarifa Mama Rafia. Alinitafutia mtu wa kuishi pale kwa kipindi chote ambacho nitakuwa Dar. Nilijiandaa na usiku Masonjo aliniletea tiketi ya basi. Kisha alinipatia kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi nikiwa safarini. Moyo ulikuwa ukinienda mbio. Sikuwahi kwenda Dar. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza. Alinipa namba ya huyo bosi wa kazi. Alikuwa ni mwanaume. Kwa jinsi alivyonielekeza Masonjo, bosi alikuwa ni mmiliki wa migodi huko kusini mwa Tanzania, katika mkoa wa Lindi. Alfajiri safari ya kuelekea Dar ilianza. Ilikuwa ni safari iliyojaa mawazo. Nitaishi vipi? Hiyo kazi sijui kama nitaiweza. Tulipofika Dar, nilikuja kupokelewa na mdada mmoja ambaye alijitambulisha kwangu kwa jina la Shona. Alikuwa na umri sawa na mimi. Ulikuwa ni usiku. Tulienda moja kwa moja napoishi Shona. Akaniambia kesho yake atanipeleka kwa huyo bosi. Nilikuwa nimechoka, hivyo sikuwa na maswali mengi zaidi ya kuhitaji kupumzika tu. Kweli nilipumzika hadi asubuhi kulipopambazuka. Shona aliamka mapema sana. Alikuwa amepangisha chumba kimoja na sebule. Nilienda hadi sebuleni. Nilimsalimia. Mambo dada. Aliacha alichokuwa anakifanya, kisha alitabasamu akanijibu. Poa, umeamka? Aliniuliza. Ndiyo, nipo sawa. Umedamka hivyo? Nilimuuliza. Si unajua tena maisha ya mjini ndugu yangu. Ukiendekeza usingizi, utakufa maskini. Alisema, kisha tulicheka. Niliona nimepata mtu wa kuzungumza naye na kumuuliza maswali yangu. Jana ulisema utanipeleka kwa bosi asubuhi hii? Usijali, subiria nimalize kupasi nguo zangu. Alijibu Shona, akaendelea kupasi nguo. Unaitwa nani? Nilimuuliza. Naitwa Shona. Wewe ni Jojo eh? Ndiyo, naitwa Jojo. Nilimjibu huku nikiwa na tabasamu. Punde mlango wake uligongwa. Waliingia wasichana wengine wawili ambao walikuwa wamelewa. Walisema maneno ya ovyo ovyo, kisha walipitiliza hadi chumbani. Mmoja alinisukuma nikaangukia kwenye kochi. Kiukweli nilishtuka sana. Usijali Jojo, utazoea, ndiyo maisha yetu, alisema Shona. Nilimsogelea. Ndiyo maisha yenu? Ina maana mnaishi watatu hapa? Nilimuuliza Shona. Alinisogelea akaniambia, bado watatu hawajarudi. Eh? Nilishangaa. Watu sita wanaweza vipi kuishi hapo? Wewe ni wa saba Jojo. Utazoea tu. Najua inakupa wakati mgumu sana. Atakayewahi kurudi analala kwenye kitanda. Ukichelewa kwenye kochi, na ukichelewa zaidi unalala chini, alisema Shona, kisha akaendelea na kazi yake. Kusema ule ukweli, nijilaumu kwa nini nilikuja Dar. Niliona ugumu ulio mbele yangu. Nilitoka ndani nikampigia Masonjo ili ikiwezekana nirudi Tabora tu. Niliona ni bora kulala njaa kuliko maisha yale. Jojo, Tutapata wapi nauli ya wewe kurudi haraka hivyo? Vumilia kidogo. Mbona mapema hivi unakata tamaa jamani? Ilikuwa ni sauti ya Masonjo. Sikia Masonjo, yaani siwezi kuvumilia japo kwa sekunde moja. Wewe haupo, ila maisha yanatisha. Hivi watu wa mjini ndo wanaishi hivi? Chumba kimoja watu 7. Jojo. Haya, ngoja niongee na bosi tuone inakuwaje, alisema Masonjo. Jitahidi na kuomba Masonjo, nipo katika nyakati ngumu sana, nilisema, kisha salio liliisha kwenye simu yangu. Nilipogeuka nyuma nilimuona Shona akitikisa kichwa chake. Alikuwa akisikitika. Shona alirudi ndani bila kusema chochote, ila alikuwa amesikia mazungumzo yangu. Nilipofika ndani aliniambia, jiandae tuondoke. Basi nilielekea chumbani. Yaani nilikuta mazingira ya hovyo sana. Jinsi walivyolala, wamewekeana miguu. Mwingine alikuwa ametapika karibu na begi langu. Kichefuchefu kilinizonga. Nilijikaza tu hivyo hivyo. Nilibadilisha nguo kisha nilitoka.